Lakini pia ukiachana na hilo, good news na tumepata taarifa kwamba rais ameridhia bana kufuta tozo za miamala.
Yeah.
Na kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, Engineer Kundo Mathew, ambaye aliyasema hayo akiwa ziarani katika ziara yake ya kikazi mkoani Rukwa. Nimeona pia ni moja kati ya habari ambayo watu wengi naonekana
Yeah, mtandaoni bana, kikweli imekuwa ni habari kubwa sana. Unajua kama ingefanikiwa kufika tarehe 15 Julai mwaka huu ndio ingeweza kuwa imetimia siku tunasema ni siku 700 na kwa maana miaka miwili kamili toka hii sheria ilianza rasmi kuhusu tozo za makato ya simu pamoja na masuala ya kibenki. Unajua ni tozo ambayo wakati inakuja wengi tulijua ni matter of time tu, itafika time hii haiwezi kuendelea, kwa sababu hata maelezo yake ya why tozo ilikuwa imeanza haikuwa yenye kujitosheleza. Ilikuwa imepewa jina kwamba ni tozo ama tuseme ni kodi ya kizalendo ama kodi ya uzalendo. Ingawa for me nadhani uzalendo ni ile hali ya uhiari. Ukiona uhari ule ndani yako ndo uzalendo wenyewe. Lakini kodi hii kwa bahati mbaya sana haikuwapa watu nafasi kuwa na hiari yao. Ilikuwa tayari ishakuja mezani na ibidi tu flow nayo tu. Lakini makato ambayo alikuwa anaumiza sana. Why? Kwa sababu kabla tozo hii kuja tayari tulikuwa na tozo ya awali ya mitandao yenyewe ya simu ambapo pia ilikuwa inatuumiza, na zaidi ya miaka 5 tulikuwa tunalilia serikali iweze kutusaidia mitandao ile ya simu ipunguze kodi ile. Sasa wakati tunafanyiwa marekebisho kwamba wapunguze, serikali na yenyewe ikafikia hatua ya kuongeza. Kama na kumbukumbu nzuri, baadhi ya mitandao ya simu iliweza wao wenyewe kukubali kupunguza tozo zao wao, ibaki ya serikali ama ilipia serikali ibaki yao, ili tu Mtanzania apate unafuu kwenye hizi kodi za miamala ya simu. Kwa ni kodi ambayo ilikuwa inaumiza sana. Sasa leo mtandaoni kulikuwa kuna ubishani mmoja kwamba tupige makofi kupongeza ama tufurahi kwa sababu tumerudi kule kule ambapo tulikuwa, kwa sababu hatukuwa huko tulipokuwa kwenye hiyo janga baya, tulikuwa hapa hii leo.
Ama
Sasa tumerudi tena hapa hii leo, tufurahi ama tuseme tu kwamba ndo tumerudi pale ambapo tulikuwa?
tumepata ahueni.
Yeah, kwa sababu auheni imekuja baada ya kushikwa kwenye shingo. Sasa ambao hawa shingo ndo waliishika, wamekubali tu hatushikwi tena shingo. Sasa tufurahi kwamba wametuachia ama tuseme tutakiwa kuwa hivi hatujashikwa? Ndo shida imekuja hapo kwenye upinzani wa hii kodi.
Kwamba tujipongeze, tumeshinda au
Tujipongeze, yes, ama wao waombe radhi pia, ama wao pia waombe radhi kwa kutukabako kwa hii miaka miwili ya tozo hizi, kwa sababu leo okay, tayari imeshaisha kwamba itakuwa ipo, lakini for the past 2
Au bado tuendelee?
Itakuwa haipo.
years ilikuwepo na ikaweza kutukamata.